Basi somo letu la siku ya leo ambapo Mungu amekusudia tujifunze wote pamoja, kichwa cha somo kinaitwa kuambatana. Kichwa cha somo kuambatana. Kichwa cha somo kuambatana. Tutajifunza kuhusiana na maana ya kuambatana ni nini. Kadri tutakavyozidi kujifunza kusogea, tutajua kwamba Mungu amekusudia nini hapa. Basi nianze kwa kueleza maana ya kuambatana. Kisikia kwamba watu wanasema wameambatana, wanamaanisha nini? Au mtu ameambatana na kitu fulani, wanamaanisha nini? Kwa kuambatana ni ile hali ya mtu au kundi kuamua kushikamana au kuwa pamoja na upande mwingine, huku kila mmoja ukijitahidi sana kutekeleza matakwa ya mwingine pasipo lawama. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hali ya mtu au kundi kuamua kushikamana au kuwa pamoja na kila upande au kundi ukijitahidi sana kutekeleza matakwa ya mwingine kwa uaminifu pasipo lawama. Huko ndiko kuambatana. Na kuambatana huhusisha roho, nafsi na mwili, yaani kujitoa kisawasawa pasipo kuhesabu gharama. Hiyo ndiyo maana ya kuambatana, kwamba ukisikia kwamba huyu mtu ameambatana na mtu fulani, manake ni watu ambao wameamua kushikamana, ni watu ambao wameamua kuwa pamoja, nia zao, mawazo yao kwa ajili ya kufanikisha mambo yao ili yaende. Na kuambatana hakuhusishi tu watu wanaambatana roho, lakini mwili hawajaambatana au nafsi hawajaambatana. Manake kuambatana huhusisha roho, mwili na nafsi. Manake mtu anajitoa kisawasawa kwa kile kitu alichoambatana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku kuambatana huwa mtu anajitoa kama tulivyosema, anajitoa kisawasawa pasipo kuhesabu gharama, pasipo kuhesabu gharama. Hivyo kuambatana kunaweza kukawa sahihi ama kusiwe sahihi, kwa maana ya kwamba ukaambatana na mtu ukaishia kupata madhara badala ya mema. Kwa maana kwamba kuambatana huku ambako mtu anaweza akashikamana na kitu, anaweza akashikamana na mtu, kwa maana akatoa roho yake, akatoa nafsi yake, akatoa mwili wake, akaamua kushughulika matakwa yao pamoja. Kama kujitoa kwa huyu mtu, kuambatana na huyo mtu au kuambatana na hilo kundi kulikuwa hakuko sahihi, Ni rahisi sana kujikuta huyu mtu anapata madhara. Lakini kama kuambatana kwa huyu mtu na mtu mwingine ama na kundi lingine, na kuambatana huko kukawa ni kuambatana kuliko sahihi, maana yake ndani ya mwambatano huo iko faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna makundi makuu manne juu ya kuambatana ambayo tutaangalia, lakini leo tutaangalia makundi mawili tu. Kundi la kwanza tutaangalia kuambatana na Mungu. Ni kwa namna gani mwanadamu au muamini au mtu aliyeokoka anaweza akaambatana na Mungu. Hilo ni kundi la kwanza. Na kundi la pili, kuambatana na kuhani au madhabahu. Kuambatana na kuhani au madhabahu pia tutaangalia hapo. Na kundi la tatu ni kuambatana kati ya mke na mume, kwa maana katika familia. Na kundi la nne ni kule kuambatana kati ya mtu aidha na rafiki yake, mtu na ndugu zake, mtu na majirani zake. Yaani ni kundi ambalo linahusisha mahusiano ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo ni makundi manne ambayo yamebeba hiki kichwa chetu cha somo kuhusiana na kuambatana. Basi leo tutaanza na kuambatana na Mungu. Tusome neno letu la msingi kutoka katika kitabu cha Mathayo, ile sura yake ya kwanza. Amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wake wa 23. Neno la Mungu linasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuambatana na Mungu, asili ya mwanadamu kujikuta sharti apambane kuhakikisha kwamba ameambatana na muumba wake. Asili yake ilitokea kwenye haya maandiko ambayo tulisoma. Anasema, tazama, bikira atachukua mimba, akisha kuchukua mimba naye atazaa mwana. Akishazaa mwana, huyu mwana ataitwa Imanueli. Lakini kuitwa kwake Imanueli ni kwa sababu amekuja kumwambatanisha Mungu na mwanadamu. Amekuja kufanyika kuwa daraja kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amekuja kuwaleta pamoja. Ndio maana anasema yaani Mungu pamoja nasi. Maanake mwanadamu awe na ule uwezo wa kukaa maisha ya pamoja, maisha ya kushikamana wakati wote, yeye na muumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na mwanadamu. Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kazi hiyo.
Nafsi yake, mwili wake, vyote kwa pamoja viambatane kisawasawa na muumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Sasa kuambatana na Mungu ni nini? Sema kuambatana na Mungu ni kuishi kwa kutekeleza maagizo ya Mungu kwa ukamilifu. Ni pale ambapo muamini au mwanadamu anayeishi katika dunia hii, so hakuna mwanadamu aliyejikuta yuko, kila mwanadamu ameumbwa na Mungu. Kwa pale mwanadamu anapojitahidi sana kuishi, lakini pia kwa kutekeleza maagizo ya Mungu kwa ukamilifu, akiwa katika hali hiyo, akiwa katika mchakato huo, maana yake anarudi kutimiliza ule msingi wa neno la Mungu ya kwamba Mungu pamoja nasi. Maana yake anajisogeza kwa Mungu, roho yangu, nafsi yangu pamoja na mwili wangu vinakuwa katika hali ya kushikamana na Mungu.
Amen.
Na ikumbukwe katika maana yetu tumesema, na haya makundi yakiamua kuambatana, yakiamua kushikamana, manake kila upande unakuwa unajitahidi sana kutekeleza matakwa ya upande mwingine. Kwa manake kama mwamini nataka kuambatana na Mungu, lazima nikae mkao wa kujitahidi sana kutekeleza matakwa ya Mungu katika maisha yangu.
Amen.
Na matakwa ya Mungu ni mapenzi yake, kile ambacho anataka Mungu mwanadamu aliyemuumba akifanye. Napofanya bidii ya kukifanya, maana yake najisogeza katika hali au katika kile kimo cha kufikia hali ya kuambatana na Mungu kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumeshikamana na dunia na hatuko radhi kushikamana na Mungu. Tutazidi kuelewana kwamba kwa nini iko hivyo na kwa nini tunasema tumeshikamana na dunia. Ziko sifa za kutupambanua ya kwamba je, mimi kweli nimeshikamana na Mungu au bado nipo kwenye mchakato au ndio sina habari kabisa hata ya kuambatana na Mungu. Tusome kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wake wa pili. Warumi 12 mstari wake wa pili. Naomba niwatangulie kusoma. Warumi sura ya 12 mstari wake wa pili, maandiko yanasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwamba watu wengi badala ya kushikamana na Mungu tumejikuta tunapambana kujishikamanisha, tunapambana kujiungamanisha na dunia. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuifuatisha maana yake ni ile mtu unaacha uelekeo, unaamua kugeuka sasa kutoka ile njia yako ya kufuatisha kwenda kuambatana na Mungu, unageuka unaanza kwenda uelekeo wa kufuata dunia. Manake pale moja kwa moja mtu anakuwa amejitoa katika ile hali ya kuambatana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa ametoka kwenye lengo la kwamba Mungu pamoja nasi. Manake ameacha, anatoka, anaanza kuifuatisha dunia, si Mungu tena. Na ndio maana Mungu anatugeuza kwa neno Lake. Anasema mfanywe upya. Najua ni nia. Nia ikishakamatwa maana yake itataka tu kutekeleza matakwa ya dunia, matakwa ya baba wa ulimwengu huu. Na siku zote ukitekeleza matakwa au nikitekeleza matakwa ya adui ambaye ni baba wa ulimwengu huu, moja kwa moja siwezi nikatekeleza matakwa ya Mungu. Kwa maana yake hapo nitakuwa ninatoka katika ile hali ya kujikuta najiungamanisha, najiambatanisha na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda sana tuambatane naye. Hivyo wakati mwingine hututoa katika mazingira yanayozuia sisi kuambatana naye kikamilifu. Mungu anajua kwamba huyu mtu yuko mahali fulani, anafanya nini, anataka nini. Kwa wakati mwingine mazingira yanaweza yakatumika kama kizuizi cha kumfanya mtu ajikute anaambatana na Mungu wake. Kwa Mungu wakati mwingine hutumia namna ya kututoa katika yale mazingira, kutupeleka katika mazingira mengine ambayo anaona kabisa kwamba tukikaa katika mazingira kama hayo tutaweza kuambatana na yeye, kwa maana kutekeleza matakwa yake kikamilifu kama ambavyo yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma, nitaelezea tu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inazungumza kwa habari ya baba yetu wa imani Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa anakaa katika nchi ya Ukaldayo. Manake alikuwa anakaa kule pamoja na familia yake. Ndugu wote wako pale, maisha yake yote yako pale. Familia yake anaiendesha pale. Lakini mazingira yale hayakuwa rafiki kwa Ibrahimu kutekeleza matakwa ya Mungu. Sasa Mungu afanyaje? Aliandaa mazingira ya kumtoa kwanza. Ila cha kumshukuru Mungu ni kwamba Ibrahimu alikuwa na ile sikio la rohoni la kumsikia Mungu. Maana pia Mungu anaweza akataka kutoe mahali na usielewe, au pia nikakataa. Yote yanawezekana. Lakini mtumishi wa Mungu huyu, Mungu alipomwambia toka, manake mazingira hayo hayafai wewe kuambatana na mimi. Ila ukitoka mahali ulipo wewe, ukaamua kuacha familia, ukaamua kuacha ndugu, ukaamua kuacha kila kitu, ukaamua kuchukua hatua nyingine kwenda mahali ambapo mimi nitakwambia uende, huko ndiko utaweza kuambatana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameokoka, alikuwa anamjua Mungu, lakini mazingira yake hayo hayakumruhusu Ibrahim kufanya au kutekeleza matakwa ya Mungu. Anapochukua hatua tu au anapotoka tu, ndio tunaona kwamba Mungu anaanza kujifunua kwake. Mungu anaanza kumpa kufunua ule utumishi ambao ulikuweko ndani yake, kwamba fanya na hili, fanya na hili, fanya na hili. Ni kwa sababu amekubali kutoka katika mazingira ambayo yalikuwa yanamzuia yeye kuambatana na Mungu wake. Lakini pia kwamba hata mimi imenipasa wakati mwingine Mungu anaweza yeye mwenyewe akaona mazingira yangu akaamua kunitoa kwa huruma yake. Lakini wakati mwingine mimi mwenyewe lazima nijipambanue, niangalie mazingira kwamba mazingira niliyonayo haya yananiruhusu mimi kuambatana na Mungu wangu. Mazingira haya ya mimi kuwa na urafiki na kundi hili la watu, mazingira ya mimi kuwa na mfumo huu wa maisha, ni kweli umekaa katika mfumo wa kunisaidia mimi kuambatana na Mungu, au umekaa katika mfumo wa kunifanya mimi nibaki hapa hapa nisiambatane na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wakati mwingine anaweza akatusaidia, akatutoa mahali kutupeleka mahali, lakini wakati mwingine inahitaji jitihada binafsi ya kuyatambua mazingira na kutoka hapo kwa nguvu kwenda kuambatana na Mungu wako, Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Kwani daima yupo naye. Kwamba ni rahisi sana kujua siri za Mungu, kwa sababu kuambatana tumesema ni vitu ambavyo vimeshikamana, ni vitu ambavyo viko pamoja. Maanake ni watu ambaye ukimkuta huyu na huyu yupo. Hata watu ukiona kabisa watu wanasema hawa watu wameshikamana sana. Maanake ni watu ambao ukienda sokoni wako pamoja, ukienda nyumbani yupo, ukienda kanisani wako pamoja. Nasema kwa kweli sijawahi kuona hao watu wameshikamana sana au wameambatana sana. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao mazingira ambao yupo huyu na huyu yupo, mazingira yupo huyu na huyu yupo. Kwa tafsiri hiyo ndio maana tunasema kwamba mtu sasa akiambatana na Mungu, siri za Mungu zote zinakuwa wazi wakati wote kwake. Kwa sababu kama niko hapa, Mungu yuko hapa. Kuna jambo anataka Mungu alitende, yuko hapa, niko hapa. Mungu hatoniambia, lazima nitajua tu. Lakini nikikaa mbali, hapo ndipo naweza nisijue. Lakini Mungu akiwepo papo hapo nilipo, manake ni rahisi kujua siri za Mungu. Lakini Mungu kunifunulia mambo yangu yale ambayo yananihusu, ambayo imenipasa wakati mwingine kuyachukulia hatua. Pia ninapoambatana na Mungu daima nitakuwa mshindi wa kila vita itakayoinuka, kwani si mimi bali Kristo ndani yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia maisha haya ya kuambatana na Mungu, manake kila vita itakayoinuka itainuka tu, siwezi nikazuia vita. Lakini uzuri ni kwamba kila vita itakayoinuka, mtu akija atamkuta niliambatana naye, yuko hapa. Mimi atanikutia wapi? Manake hawezi, kwa sababu niko katika hali ya kushikamana na Mungu, niko katika hali ya kuambatana na Mungu. Tukirudi kwenye tafsiri ile ile ya kwamba kuambatana na Mungu ni kuishi kwa kutekeleza matakwa au maagizo yote ya Mungu kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kufanya ili niambatane na Mungu. Mambo ya kufanya ili niambatane na Mungu. Au mchakato gani naweza sasa nikaufanya ili nijikute nimekaa katika maisha ya kuambatana na Mungu. Mungu pamoja nami, mimi pamoja na Mungu. Jambo la kwanza, nitafute kuenenda kama Yesu atakavyo kila siku. Nitafute kuenenda kama Yesu atakavyo kila siku. Hilo ni jambo la kwanza ambalo litatusaidia sote kujikuta kwamba tunaambatana na Mungu. Pale ninapojitahidi kila siku kuenenda kama Yesu atakavyo. Tukumbuke kuambatana ni kutekeleza matakwa. Manake vile ambavyo Yesu anataka mimi niishi katika utumishi, katika familia, katika jamii, maeneo yote, nikijitahidi kuishi hivyo kila siku, manake nitakuwa katika hali ya kuambatana na Mungu. Lakini nje ya hapo, manake nitakuwa nimejitoa, niko peke yangu na Mungu yuko pale na mimi niko hapa. Na andiko la msingi utaandika tu, utaelezea, ni Mathayo 11 mstari wa 29. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wake wa 29. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu.
Lakini pale mbele anaendelea na sifa chache ambazo anazo. Anasema kwa maana mimi ni mpole na unyenyekevu wa moyo. Maanake katika yale mengi ambayo utajifunza, utajivika na upole na unyenyekevu. Kwa kutafuta kuenenda kama Yesu atakavyo kila siku. Kwa msingi wa neno hili, Yesu anasema jitieni nira yangu. Nira ni kitu ambacho kinaweza kikawaambatanisha watu pamoja. Baba ametufundisha mara kadhaa. Anasema sehemu zile ambazo wanalima sana, utakuta ng'ombe wanafungiwa kitu ambacho kinawaweka pamoja. Moja shingo, ng'ombe huyu na ng'ombe huyu wanaweka kitu pamoja hapa, ambacho maana yake wanatembea pamoja. Wote wakisimama wanasimama, wakiamua tuendelee tuendelee, wakiamua tufanye nini, hakuna ng'ombe anaweza kaendelea wakati mwingine amebaki pale. Maana yake wale wameshikamana. Kwa ni kitu ambacho Yesu anasema jitieni nira yangu. Maana yake mshikamanishwe, muambatanishwe na mimi na mjifunze kutoka kwangu. Maana yake wewe huna matakwa, huna cha kufanya. Cha kufanya unategemea mimi. Mimi nikwambie ndio utoke ukafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema jitieni nira yangu mimi, ambatana na mimi kwanza. Ukishaambatana na mimi, jifunze sasa kutoka kwangu. Sikiliza maagizo yangu, sikiliza amri yangu, sikiliza hayo kafanye. Manake hapo ndipo upo ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo la pili, ili niambatane na Mungu ni kujitahidi kutekeleza majukumu yangu kama mwamini. Kujitahidi kutekeleza majukumu yangu kama mwamini. Mfano wa majukumu ambalo hilo si la Mungu, ila Mungu ameliachilia kwetu. Kusoma neno la Mungu. Jambo la kwanza, yaorodheshe tu, afu tutaangalia maneno ya Mungu. Jambo la pili, kuomba. Jambo la tatu, kumtanguliza Mungu katika mambo yangu. Jambo la nne, kuvaa silaha zote za Mungu ili kushinda vita ya kiroho. Na jambo la tano, utakatifu ili kuruhusu maongozi ya Roho Mtakatifu. Kutekeleza majukumu yangu kama mwamini. Hayo ni sehemu ya yale majukumu mengi ambayo Mungu ametupa kuyatekeleza. Na jukumu ni jambo lolote lile ambalo mtu imempasa kulifanya. Ndio maana ya jukumu. Imempasa kulitekeleza. Ukiangalia hapo kusoma neno la Mungu, ukiangalia katika kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari wake wa 16. Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yeremia. Anasema maneno yako yalionekana nami nikayala. Kuyala, unakulaje maneno ya Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ni hili, na hili neno liko wazi.
Kila mmoja ana uwezo wa kusoma neno la Mungu. Yeremia anasema maneno yako yalivyoonekana Mungu, nami nikayala. Manake nikayaingiza ndani ya moyo wangu. Nilipoyaingiza maneno hayo yalikuwa ni furaha kwangu. Maneno hayo yalikuwa ni ushindi kwangu. Maneno hayo yalikuwa ni nguvu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo moja ya jukumu ambalo mtumishi wa Mungu au muamini anatakiwa afanye ni kutekeleza majukumu ambayo Mungu ametupa, ambalo moja ikiwa ni kusoma neno lake, kama ambavyo mtumishi anasema ni kula neno la Mungu kila kuitwapo leo, kuyaweka maneno ya Mungu ndani ya moyo yakae huko. Neno la Mungu linaweza likatusaidia kushinda dhambi na kutuimarisha wakati wa majaribu ama changamoto mbalimbali.
Amen.
Lakini pia jukumu lingine nasema kuomba. Kuomba ni jukumu. Hatuombi pale tunapokuwa na mahitaji. Ila Mkristo mwamini, nimepewa hilo na Yesu kama jukumu kwamba hakuna namna ninaweza nikaishi pasipo kuomba. Na ndio maana katika Luka 18 mstari wa kwanza Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Au imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Manake kama mtu anasema imetupasa, manake ni jukumu tayari tumeshabebeshwa ya kwamba sharti tufanye hivyo. Katika yale mengi ambayo tunayo tunatamani Mungu ayafanye, lakini sharti ili tutoke hapo lazima tuombe. Tumepewa jukumu. Kwa maana yake ili nipate sasa kukaa katika mkao wa kujikuta naambatana na Mungu, lazima nitekeleze pia hili jukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu atusaidie. Lakini pia kumtanguliza Mungu katika mambo yangu. Tulisema hiyo Mathayo 6:33, pale Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na hayo mengine mtazidishiwa. Mungu hamaanishi kwamba tuache kufanya mengine tunayoyafanya, ila ni kwa jinsi gani katika maisha yangu ninayoyaishi najali Mungu. Ni kwa namna gani naweza nikajali Mungu katika mfumo wa maisha ambao ninaishi mimi, katika kazi ambayo ninaifanya mimi, ni kwa namna gani naweza kujali Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka hivyo. Lakini pia kuvaa silaha zote za kiroho ili kushinda vita, lakini pia na utakatifu ili kuruhusu maongozi ya Roho Mtakatifu. Maandiko isingechosha sana, naomba tu nielekee jambo la pili kuhusiana na muda, kuambatana na kuhani au madhabahu. Kuambatana na kuhani au mchungaji au madhabahu. Kwamba kuhani ni mtu aliyeteuliwa au aliyetengwa na Mungu mwenyewe kwa kupakwa mafuta ili atumike katika nafasi ya kuwapatanisha waamini na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu aliyeteuliwa, aliyeitwa, aliyetengwa na Mungu mwenyewe. Na lengo la Mungu kumtenga au kumweka katika nafasi hiyo ni moja, ni ya kwamba akae hapo ili atumike kama daraja la kumuunganisha huyu muamini na Mungu wake. Manake Mungu ili amfikie mtoto wake lazima awepo kuhani, na ili muumini amfikie muumba wake lazima kuwepo kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mungu atatusaidia kumuelewa. Kuhani hatokani na mapendekezo ya wanadamu, bali ni Mungu mwenyewe. Kuhani hawakai watu kwamba anachaguliwa kwa hekima za watu kupatikana kwa kuhani.
Nafasi zingine zinaweza zikapatikana kwa hekima za kibinadamu, lakini kwenye kitengo cha kuhani, mtu ambaye anapokea vitu vya kimungu kwa ajili ya kundi la Mungu huwa anachaguliwa na Mungu mwenyewe, anaitwa na Mungu mwenyewe na kuwekwa katika ile nafasi.
Amen.
Katika eneo hilo naomba nisome kitabu cha Kutoka kama utangulizi wetu, alafu tuendelee. Kutoka sura ya 40 mstari wa 13 mpaka wa 15. Kutoka sura ya 40 kuanzia mstari wa 13 na wa 15, Mungu anasema, kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Katika kitabu hicho cha Kutoka tunaona Mungu anampa maagizo Musa ya kwamba anamwagiza ni watu gani ambao yeye Mungu amekusudia watumike katika nafasi ya ukuhani. Na Mungu anamwambia ukawatie mafuta ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Lakini Mungu anaweka kuhani. Kwa nini kuhani? Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kuhani au makuhani wanawekwa mbele yetu kwa sababu hakuna namna ya mwamini, hakuna namna ya mwamini anavyoenda akazunguka tu kwa namna yoyote ile kupata vitu vya kimungu kama kuhani atakuwa hayupo. Manake kuhani anatumika kama kiunganishi kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tukirudi kwenye neno la msingi lile la kwamba Yesu akaja akaitwa Emmanuel, manake Mungu pamoja nasi. Na ndio maana Yesu naye kwa sababu alifanya kazi ile ile ya kumuunganisha mtu na Mungu, katika kitabu cha Agano Jipya anatajwa kama kuhani mkuu. Manake ni mtu ambaye amefanya kazi ya kuunganisha mwanadamu pamoja na Mungu. Sasa basi, kuambatana na kuhani mchungaji kuna umuhimu gani wa muamini, au ni faida gani muamini anaweza akazipata anapoamua kushikamana, kuwa pamoja na mchungaji au kuhani ambaye Mungu amemuweka mbele yake? Kuna faida gani ambazo anaweza akazipata? Lakini pia kama kuna faida, vile vile kuna madhara ambayo mtu ambaye ataamua kujitenga na kuhani ambaye yeye ndo mbeba mambo yake kuyapeleka kwa Mungu, ndo mchukua mambo yake kwa Mungu kumletea, akijitenga naye pia ni madhara gani anaweza akapata? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Jambo la kwanza, faida ya kuambatana na mchungaji. Kabla tujaendelea, naomba nisome kitabu cha Yohana afu tuendelee kwenye faida. Kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15, 25, 21 mstari wa 15 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, Wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwamba katika kitabu cha Ufunuo neno la Mungu linasema kwamba Yesu alipokufa msalabani alijinunulia watu wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila taifa. Hao wote manake aliwaokoa watu tofauti tofauti. Lakini hawa watu kama kondoo hawawezi kumfikia aliyewaokoa kama hakuna mtu aliyewekwa mbele yao kuwaonyesha njia. Na ndio maana Yesu baada ya kununua hawa watu alitununua. Sasa sisi tutawezaje kufika kwake aliyetununua? Ndio maana akaweka hawa watu mbele yetu. Petro anapewa jukumu la kulisha kanisa ambao ni kondoo, ambaye ni mimi na wewe. Ya kwamba nakupa, nakupa, nakupa hawa kondoo. Mimi nimewaokoa, ndio. Wamewaokoa, nimewakusanya, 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 wako hapa. Hawa ni kondoo na wewe ni baba kwao. Na wewe ndiwe mchungaji wa kondoo hawa. Manake wewe utajua wamekula nini? Manake wewe utajua wamekunywa nini? Yaani wewe utajua maendeleo yote ya kondoo. Sasa na mzazi kwa mtoto, sio nakafuatilia jamani. Usipokaona si kako wapi? Si kanacheza wapi? Jamani eti, yaani unahangaika mtoto usipomuona kutwa. Kwa nini? Kwa sababu yamkini hajala chakula. Yamkini kuna huduma za msingi bado hajazipata. Kwa sura hiyo hiyo ya mzazi kwa mtoto, ndio sura hiyo hiyo ambayo Mungu amewaweka makuhani wachungaji kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima kondoo atafute namna ya kujiungamanisha na kuhani ili apate kula na kunywa mahali hapo.
Amen.
Faida ya kwanza, nikiambatana na mtumishi wa Mungu, Mungu hunifungulia mlango wa moja kwa moja wa kumsikia Mungu. Faida ya kuambatana na kuhani mchungaji wangu namba moja, hunifungulia mlango wa moja kwa moja wa kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba maandiko yanasema hunifungulia mlango wa moja kwa moja wa kumsikia Mungu. Tukifuatilia historia ya Samueli, Samueli mtoto wa Hana, Biblia inasema alipozaliwa mama yake akaenda akamweka hekaluni, akawa anakaa huko. Lakini kukaa huko hakuishia kukaa huko, alikuwa ni mtumishi wa kuhani aliyekuweko mahali pale. Alikuwa akitumika, ameambatana na Eli. Manake Eli akitaka kitu chochote, nani yupo karibu? Nani yupo na mchungaji? Mimi hapa. Mwanangu fulani fanya hiki, ameshaenda. Mwanangu fulani toka kafanye hiki, ameshaenda. Kwa hayo ndiyo yalikuwa mazingira ya Samueli. Na ndio maana tunasema hunifungulia mlango wa moja kwa moja kumsikia Mungu. Samueli hiyo kuwa karibu na kuhani kulimfanya iwe njia rahisi ya kumsikia Mungu. Na yale mazingira yalirahisisha uwazi wa Mungu kusema na Samueli. Lakini pia hapo bado tunaona umuhimu wa kuhani, kwa sababu hata Mungu alipomuita Samueli, Samueli hakupambanua kwamba ni Mungu. Yale Mahusiano yake na baba. Akasema bila shaka hii ni sauti ya baba. Akakimbia kwa baba yake, kwa sababu mchungaji ni sauti ya Mungu. Kwa ule mwito tu akasema huyu ni baba, huyu ni mchungaji wangu. Akakimbia. Baba, unasema nini? Akasema hapana mwanangu, mimi sijakuita, kalale. Analala, anaitwa tena. Anakimbia tena kwa mchungaji wake. Anasema hapana mwanangu. Mpaka mara tatu anaitwa, lakini mara nne anasema ukienda akikuita tena kamwambie basi huyo ni Mungu bila shaka. Kamwambie kwamba mimi hapa mtumishi wako, sema nasikia. Anakwenda kufanya vile, ndipo Mungu anafanya nini? Anazungumza naye. Lakini pia chimbuko la huyu Samueli kumsikia Mungu ilikuwa ni kuhani.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakumsikia pia moja kwa moja, mlango wake umefunguliwa baada ya kupata maelekezo kwa kuhani.
Mm.
Na ndivyo ilivyo kwamba wakati wa sasa, hata sisi, hata kama tutapata mafunuo mengi, tutaota ndoto nyingi, bado hazijajitosheleza, bado zinahitaji neno la kuhani, bado yanahitajika maarifa ya kuhani katika hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yeye kwa sababu hata kama kitu Mungu atasema na mimi, kwa kuwa mimi ni kondoo au ni mtoto ambaye nimekabidhiwa kwa kuhani huyu ambaye ni Mungu huyo huyo aliyemweka anilee, hilo neno halitafichika kwake.
Mm. Mm.
Kama hakumfunulia kwa namna ile ile aliyokufunulia, iko hekima ya kukusaidia katika jambo hilo hilo, ila Mungu hatakuacha kama lilivyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, napokea baraka za kiroho.
Amen.
Napokea baraka za kiroho. Kuambatana na mtumishi wa Mungu kunanifanya nipokee baraka za kiroho. Utumishi, vipawa, neema, kibali. Wakati mwingine hata mafuta ya kiroho yaliyoko juu ya baba yako anaweza akajikuta amekumiminikia. Upako wa baba na wewe umekuwa juu yako. Inawezekana kabisa.
Amen.
Ukijiungamanisha kisawasawa, utakuta ile neema, kile kibali, ile nguvu, ule upendeleo ulioko juu ya kuhani unaanza kutiririka, unakufikia hata wewe. Ndio maana hata neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema ni kama mafuta yatiririkayo kutoka ndevuni mwa Haruni.
Mwaruni.
Hayo maana hayo yanatiririka, yanatufikia hata sisi.
Amen.
Lakini ili hayo yapate kutufikia ni mpaka upate nafasi ya kujiungamanisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, ulinzi wa kimungu huambatana nami kila mahali. Ni rahisi kushinda vita. Kwa sababu mchungaji au madhabahu hunitetea. Ulinzi wa kimungu huambatana nami kila mahali, kwa maana ni rahisi kushinda vita. Kwa nini ni rahisi? Kwa sababu madhabahu hunitetea. Jambo la nne, hakuna kitu kitaingia ama kutoka bila Mungu kunipa habari. Hakuna kitu kitaingia ama kutoka bila Mungu kunipa habari. Kwa nini? Kwa sababu nimejiungamanisha kisawasawa. Kama nimejiungamanisha kisawasawa, manake utumishi wake ni utumishi wangu, neema yake ni neema yangu, kibali chake ni kibali changu. Kwa vile kujiungamanisha, manake hakuna kitu kitaingia kitatoka bila Mungu kunifunulia.
Itajua tu kwamba nini kinaendelea, nini kinafanyika. Mungu atafanya hivyo. Lakini pia si Mungu tu, hata baba mwenyewe hekima atajua namna ya kwamba huyu mtoto kwa kweli hapana, ameshikamana nami sana. Jambo madhara ya kuwa kinyume na kuhani. Madhara ya kuwa kinyume na kuhani au madhabahu. Jambo la kwanza, maombi yangu ni vigumu kujibiwa kwa sababu daraja nimelivunja. Kuomba nitaomba, lakini majibu kurudi itakuwa ngumu. Utaandika Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wake wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wake wa 6, na utangulia kusoma. Inasema hivi: lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu anapofarakana na kuhani, mbingu zinanyamaza kuanzia hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye malisho yake yote huyapata kwa njia ya kuhani wa hiyo madhabahu. Mema yote ya Mungu huyapata kwa njia ya kuhani. Sasa hawezi akatafuta mbadala wa kwenda kupata mema nje ya huyu. Sharti arudi hau kwa huyu, huyu akayatafute hayo mema anayoyataka, afu Mungu amfanyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunamsoma huyu Sauli kwamba Sauli yeye alikwisha kukosea, Mungu alikwisha kumkataa kwa ajili ya uasi aliyoufanya, kwa ajili ya kutokutekeleza maelekezo ambayo Mungu alitaka afanye. Baada ya kukosea, mbingu ikanyamaza. Anaomba, anaomba, mbingu imenyamaza. Hakuna tena nitakushanga anasema hata kwa ndoto, hata ndoto kwamba zinakuja, hata ndoto za ibilisi hamna. Haoti ndoto, kimya, hajibu. Hapana, sasa imekuwaje? Anaanza kuhangaika. Na ukifika hatua hiyo sasa, kwa sababu upo katika hali mbaya, unahitaji msaada, Mungu amekaa kimya, kuhani umejitenga naye, utafanya nini? Na umeshakamata, utafanyaje? Hekima ya kibinadamu, nini kitafanyika hapa? Mungu amenyamaza, kwani nimeshajitenga naye, naenda wapi? Kwa Sauli yeye mibadala inaanza kutokea hapa. Njia zisizo sahihi huwa zinaanzia hapa kwa ajili ya kujinasua katika zile hali ngumu ambazo mtu anakutana nazo. Sauli anaanza kupambana kutafuta mpaka waaguzi kwamba basi wanisaidie hao, Mungu ameninyamazia. Lakini Mungu hakumnyamazia kule. Yeye amefarakana naye, amefarakana na madhabahu ambayo ilimpa kazi, ilimpa majukumu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini jambo la pili, najiwekea ukuta wa kiroho kupokea mambo ya rohoni. Na kuwa nimejiwekea ukuta wa kiroho kupokea mambo ya rohoni. Ukuta utakuwa umekwisha kutendeka. Haimaanishi kwamba ukuta ya kwamba kuhani hatatamka mema. Haimaanishi kwamba kuhani hata kuombea. Wewe bado ni mtoto. Lakini yale mema hata yakitamkwa kwako, kwa sababu umekwisha kujitenga Naye katika ulimwengu wa roho, manake akija yatagonga mwamba, hawezi akakupata. Atatamka Mungu mbariki, Mungu muinue, Mungu fanya 1 2 3, lakini Mungu akitafuta katika ulimwengu wa roho hakukuti. Ulishajitenga muda mrefu kwa madhabahu, hawezi kukupata, itakutoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake kwamba inakuwa ni ngumu kupokea mambo ya kiroho. Utakuta kama mtu alikuwa na vipawa, vipawa vinaanza kufa. Mtu alikuwa na utumishi mzuri mbele za Mungu, unaanza kufa. Mtu alikuwa anajibidiisha katika mambo ya Mungu, yanaondolewa yote. Kwa nini? Kwa sababu ukuta amekwisha kuutengeneza. Amejitenga mbali na kuhani, amejitenga mbali na madhabahu ya Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini jambo la tatu, shetani hupata nafasi ya kunishambulia maana sina ulinzi. Shetani hupata nafasi ya kunishambulia maana sina ulinzi. Ulinzi wa Mungu umekwisha ondoka. Sasa shetani kwake inakuwa ndio burudani. Biblia inasema wala msimpe shetani nafasi. Manake mimi nimempa shetani nafasi kwa kutoka madhabahuni, kwa kutoka kwa kuhani. Sasa ile nafasi shetani akiipata anaitumia kisawasawa. Utakuta magonjwa hayaishi, shida haziishi, changamoto haziishi, na namna ya kujitetea siwezi. Kwa sababu mwanadamu kiasili lazima iweko nguvu yenye uwezo wa kumsaidia. Na ndio maana wale ambao hawako upande wa Mungu wanatafuta nguvu upande mwingine ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani hupata nafasi ya kunishambulia. Kwa katika ufalme wa giza inakuwa ni furaha kubwa, kwa sababu ulinzi wa Mungu unakuwa umeondoka kwangu. Lakini jambo la nne ambalo ni la mwisho katika madhara, kifo, kifo cha kiroho. Lakini pia sio kiroho tu, naweza nikafa kimwili kabisa, kwa sababu nachezea Mungu. Kifo cha kiroho na hata kimwili kabisa, naweza nikaondoka. Kisoma katika kitabu cha Hesabu, atasoma nitaelezea. Andika Hesabu sura ya 16 mstari wa 31 mpaka wa 33. Hesabu sura ya 16 mstari wa 31 mpaka 33. Hapa inazungumzia ndugu zetu wakina Kora na wale wenzake. Hawa walikuwa wanajaribu kushindana na kuhani aliyewekwa na Mungu, mtumishi wa Mungu. Walikuwa wanapambana na Musa. Wanasema Mungu atasema na wewe tu, na sisi tunataka seme na sisi. Sasa walikuwa wanamchezea Mungu, chezea mboni ya jicho la Mungu. Wale watu hawakufa kiroho, walikufa kimwili kabisa. Biblia inasema ardhi ikajifumbua, wale watu wakazama pa, afu ikarudi kama ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana kujitenga mbali na madhabahu, kujitenga mbali na kuhani. Kuhani ndiye ambaye amewekwa na Mungu kwa ajili yangu, ndiye aliyewekwa na Mungu kwa ajili yako. Kwa kifupi, hakuna mbingu bila kuhani. Kwa hapo ni kutafuta namna tu. Ikiona kuna mazingira ya naona hapa hapana, naona kama natoka nje, natafuta mbadala. Kikubwa ni kurudi kukaa karibu na Baba au madhabahu. Mwisho wa kuzingatia ni uasi kufanya vita na kuhani wa madhabahu, iwe ya sirini ama ya wazi. Ni uasi kufanya vita na kuhani wa madhabahu, iwe ni vita ya sirini au ya wazi. Kwenye mabano unaweza ukaandika hata vita ya maneno.
Kuna watu hatuogopi kusema watumishi wa Mungu, hatuogopi kusema madhabahu. Kwa ni uasi, ni uasi kufanya vita na kuhani wa madhabahu, iwe ya sirini ama ya wazi. Lakini jambo la pili, Mungu hujali au huangalia sana nafasi ya mtumishi wake, licha ya udhaifu, licha ya makosa, licha ya chochote ambacho anaweza akakifanya kisinifurahishe ama kisiubariki moyo kwa wakati huu, lakini Mungu hujali sana ile nafasi aliyomweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile nafasi Mungu hujali sana nafasi. Mwisho nikimalizia, nishamaliza kwamba ndio maana utakuja kugundua Mungu kuna mahali anasema Daudi ni moyo wangu. Daudi hii siri aliiweza, alifaulu hapa, alifaulu hapa. Wengi tunafahamu historia ya Daudi, maisha aliyoishi toka ujana, anashinda vita, Israeli wanampa utukufu na mambo mengi. Vita yake ilianzia pale ametafutwa na Sauli, ametafutwa na Sauli, ametafutwa na Sauli tangu ka kijana, kanatafutwa, kanatafutwa, kanatafutwa. Na alikuwa akatafuta tu vita ya kawaida, ilikuwa ni ile vita ya kutafuta uhai, roho iondoke kabisa. Lakini ona namna ambavyo aliishi na huyu mtu. Daudi alikuwa anatambua nafasi ya hawa watu. Kumbuka Sauli licha ya ubaya, licha ya wale watu kumng'ang'ania kwamba waongoze, lakini maelekezo ya kwamba Samueli akampake mafuta yalitoka kwa nani? Yalitoka kwa Mungu. Mungu akasema akampake mafuta awaongoze. Sasa yale mafuta ilimkalisha kwenye nafasi. Kwa Daudi alikuwa anaogopa yale mafuta, na ndio maana hakutaka yeye mwenyewe kufanya vita na mtumishi wa Mungu. Lakini pia alifanyika mlinzi hata kwa mwingine asifanye vita dhidi ya mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana hata wengine walipojaribu kwenda kwa Daudi kujipamba kama wamemsaidia vita, Daudi alifanyaje? Aliwaua. Hawakuishi wale watu. Wenyewe wakadhani kwamba Daudi yamkini moyo wake ni kama moyo wa kwao. Akasema hapana, amemkosea mtumishi wa Mungu. Kwa nini nimefanya hivyo? Maana ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kujidhibiti yeye mwenyewe asimkosee mtumishi wa Mungu, lakini akawa na uwezo wa kudhibiti na wengine wasifanye ubaya kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alibariki neno lake.